Yes, mtazamaji wa Alobo Vibes TV, karibu kwenye kipindi chetu kizuri cha maisha na mziki. Kama kawaida, uko nami Arnold kwenye mic. Tuko na brother hapa kama unavyoona, na tutamuuliza swali mbili tatu ikiwezekana. Sasa hizi mzee wangu, unaendeleaje?
Poa brother. Namshukuru Mungu na kila kitu kimekaa sawa.
Vipi mishe? Shemeji anasemaje?
Ah, yupo sawa kabisa, nadhani kuwa anaendelea salama.
Yuko vizuri sawa. Hivi unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Emmanuel Joisa.
Emmanuel Joisa.
Yeah.
Mbona kama Joisa limekaa kinani kikike mzee wangu? Ndio jina la shemeji au?
Hapana, yani hata kwenye leta wanaandika tofauti na kisi wanavyoandika kwa hakika.
Oh, okay.
Yeah.
Poa sana. Nimekupata mzee wangu. Okay, wewe unafuatilia mziki hapa nyumbani kwetu?
Yep. Nafuatilia sana kinoma.
Yes. Hivi ikitokea unaambiwa kwamba umchane Jay Dollar maybe au umchane Zuma Boy. Tunaanza na Jay. Unamchana kwa lipi?
Ana njaa.
Ana njaa.
Yep.
Ana njaa kivipi mzee wangu? Sijaelewa hiyo kitu.
Kwa sababu mara nyingi sana huwa nashangaa kwa nini anajiita star.
Yes.
Yeah. Hivyo tu.
Njaa kivipi sasa? Tunaiweka vizuri tuelewe.
Yeah, star. Okay, mwimbaji ambaye anayefanya muziki kuna vipengele yani.
Yes.
Yani muonekano wake na jinsi anavyovaa, yani nakuta tu ni njaa.
Njaa tu.
Yeah, njaa.
Okay.
Njaa ya kimavazi, ukiona wengine wasanii wanapendeza, lakini ukienda ukuta yeye ni kama kawaida tu, yani anavamia hiyo kazi.
Mbona njaa anavaa vizuri tu, anavaa nguo za brand, nguo za bei. Sasa mbona unasema njaa vai nini shida?
Mimi sijawahi ona, ni kama amevaa yani ameazima, hiyo ndo mimi naje.
Okay, upande wa Zuma Boy iko vipi?
Tokosi kabisa, yani kaa poa.
Kwa unamkubali sana nani Zuma Boy?
Yeye ni leader ambaye anaongoza hawa leader wote, nishawahi sema.
Okay, sasa mbona watu wengi wanasema kwamba zile hela ambazo Zuma Boy huwaga analingishia watu ni hela za familia, maybe anapewa kiasi aende akarangue vitu ndo analingishia watu, baadaye anaenda kununua vitu. Kwa upande wako unaiona vipi hiyo kauli?
Hiyo ni maneno tu ya watu, si unajua watu wanaongea sana.
Yes.
Ila jinsi navyomjua, kwa sababu ni mwanaume anatumika, anafanya kazi kama mwanaume na ndo huko huko ndo anapata hiyo hela zake. Unajua mtu ni kujituma.
Yes.
So sio tu kuwa mara nyingi sana watu wana complain, oh, Zuma Boy hivi na hivi, kama jinsi ulivyoongea. Ila ukweli ndo huo, amejituma kama mwanaume ndo anapata hiyo pesa.
Vizuri sana. Mziki wetu tulipoanzia na tulipo sasa hivi kuna mabadiliko. Kwa upande wako unahisi ni mabadiliko yapi kama unavyoona wewe kama mshabiki mfuatiliaji wa mziki hapa nyumbani?
Ya, imebadilika sana kwa sababu hapo mwanzo nilipokuja hapa kambini nilikuta vitu hapo zamani ilikuwa inanishangaza, ila kwa sasa nimeona mabadiliko imekuja sana, hasa zaidi hapo wanatoa hiyo ma hit song ni kali mno. Yeah.
Okay, vizuri sana. Ipo 100,000 hapa, alafu ipo kula meza moja na Zuma Boy. Unafanya kitu gani hapo?
Kula kabisa meza. Yaani mimi sijawahi hata miti na Zuma Boy. Yaani nakuwa msikia Zuma Boy anapita huku natamani hata nimsalimie, ila na hiyo na fursa sijawahi pata.
Kwa 100,000 hapa Zuma Boy, kula na Zuma Boy hapa, unakula na Zuma Boy. 100,000 unaachana naye.
Hiyo 100,000 natupia pembeni, kula pamoja.
Okay, na ikitokea mtu anakuletea milioni 10.
Hiyo mimi kwangu sijali.
Ah, subiri, milioni 10 ili ufanye mwaka mzima unatembea na Jay Dollar, inatokea vipi? Unafanyaje?
Siwezi kabisa, siwezi. Yani kwanza brand yangu itaendelea kushuka na chochote hiyo, hata wa followers wangu watazidi ndio kuni unfollow. Unaona?
Okay, sorry kidogo tuiweke vizuri. Unaimba wewe ni shabiki?
Mimi ni shabiki.
Okay, vizuri sana. Sasa ikitokea Zuma Boy ametengeneza ngoma pamoja like collab na Jay Dollar, unafanyaje upande huu?
Kwanza hawezi fanya hivyo kabla hajauliza washabiki, kwa sababu sisi washabiki tuna hiyo makauli ambayo tunaweza sema hapana, ufanye hivi. Yaani tukisikia hata habari, mimi kivyangu nikisikia habari, hata kama sijawahi miti naye, nitafanya yangu yote ni miti naye ili tujue jinsi ya kuzungumza.
Ko ikitokea je nani Zuma anataka kufanya kazi ya pamoja na Jay, unakataa?
Ya, Ya, nimekataa kabisa.
Ko hakuna wana, hakuna nini,
Yaani hapo nitalala ndio tumbu chini hivi, nimekataa.
umekataa. Okay, vizuri sana. Sasa ikitokea maybe Zuma Boy yeye ndo anamtafuta Jay wafanye kazi,
Ile haitawahi tokea, na kuhakikishia hiyo haitawahi tokea hata siku moja.
haiwezi katokea. Na tukiongelea Stamba na ana numbers kubwa mitandao ya kijamii kwa hapa nyumbani ni Jay.
So it depends.
Ustaa wa nani wa Zuma Boy kwa upande wako umekaa sehemu gani sasa?
Okay, ukisema hivyo, yani mimi nitasema inatokana sasa na okay, ukipata hiyo akaunti yake hata yake ambayo yeye Jay Dollar amefanya ni zamani la kale yani, ila Zuma Boy na sisi kumcongratulate kwa sababu anafanya vitu hapa hapa nyuma hivyo, ila angalia, kwa sababu ukiangalia ana maakaunti nyingi sana, ila akaunti yake kwa sasa hivi ni kama ukiingiza ndani ya wewe msanii ambao na wewe muita kama JJJ yani ni mafanikio noma ambayo yeye hatawahi fanya kwenye maisha yake, kwenye maisha yake yeye hatawahi.
Yes. Yes. Yeah. Okay. Kuna klipu mtandaoni inasambaa, ni klipu yako inaonyesha ukicheza pisikali ya Jay Dollar tena na hisia sana, vibe kubwa.
Yeah.
Ilikuwaje? Ni AI au vipi ile kitu?
Wembe naweza kuwa pacha yangu, lakini sina ile uhakika, sio mimi,
Sio wewe. Lakini tukiangalia vizuri ile clip ni wewe.
haijawahi tokea hiyo, ni kama ndoto basi.
Okay, vizuri sana. Una nini cha kuambia shabiki wa Jay Dollar, shabiki wa mziki wetu hapa kwa ujumla na shabiki wa Zuma Boy pia?
Ya kwanza nitaanza kwa Jay Dollar, kwa shabiki zake.
Yes.
Okay, ya kuelewa kwanza na kuweka kwenye mafikara yao kuwa kama kuna top 5 artist humu Musalika, Jay Dollar hajawahi kaa kati ya wale.
Yes.
Hiyo ndio kitu cha kwanza kwa washabiki wa Jay Dollar.
Kitu ya kwanza.
Na kwa Jay Dollar yeye peke yake ni kusema kuwa apunguze mdomo na wale ambao wanamshinda hivyo.
Okay, vizuri sana. Ulikuwa na mimi Arnold bana kwenye maisha na mziki ya Alobo Vibes TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment ili upate update nyingine next time.